So nataka mujue kwa George Natembeya, kwa yoyote yule ambaye amepinga rais kuondosha vetting, kila mtu katika hili taifa ana asili yake. North Eastern nataka mulitie akilini, mulizingatie. North Eastern nataka mulitie akilini, mulizingatie. Hakuna kabila nyingine iliyokuwa pale North Eastern alafu ati ndo Msomali akaja akawa Msomali ni immigrant. No, Msomali origin yake ni pale North Eastern. North Eastern ikiwa tuna ikipewa hiyo ni part and parcel of Kenya, tayari Msomali alikuwa yuko hapo. Kama vile vile origin ya upande wa Central twajua ni Mkikuyu, origin ya upande wa Nyanza twajua moja kwa moja ni upande wa Mjaluo, Eastern ni Wakamba, mshanipata? Rift Valley ni Wakale, Kwale ukitaja Kwale tayari kwenye akili zetu tushajua ni Mdigo. Lamu ukitaja tayari kwenye akili zetu tushajua ni Mbajuni na Mwamu. So unapotaja North Eastern tayari kwenye akili zetu tushajua ni Msomali, kwa sababu origin pale ni Msomali katika upande wa North Eastern. Kuanzia na leo nataka George Natembeya, wajua hawa viongozi upeo wao wa ufahamu mimi wajua siuelewi. Hawa viongozi itabidi baadhi yao, japo si wote, baadhi yao tuwakalishe chini, tuanze kuwafundisha. Wingi akili zao ni finyu. Kitu kipelekwe kwa the right person. Hichi kilio si kwa George Natembeya peke yake, kwa Mkenya yoyote anayepinga kwamba kuondoshwa kwa vetting kwa upande wa North Eastern ni makosa, kwa Mkenya yoyote. Kuanzia na leo, nataka ukiwa unapinga, akili yako ni finyu, unahitajika hichi kilio ukipeleke kwa waziri wa usalama. Hilo ndilo sawa. Mwambie waziri wa usalama, weka usalama. Waziri wa usalama, weka, hakikisha hakuna ambaye Msomali ambaye kutoka Somalia atapewa uraia katika hili taifa la Kenya. Hakikisha Msomali anayepewa ni yule Msomali ambaye ni origin yake ni Mkenya, origin yake ni hapa hapa. So hiyo ndo the right thing, kudumisha usalama. Usalama uhakikishwe hakuingii watu ambao si wa Kenya. Usalama uhakikishwe hakupewa uraia ambao si wa Kenya. Lakini unaposema wawekewe vetting, unamdhulumu yule Msomali ambaye yeye origin yake ni hapa hapa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari zenu Wakenya wenzangu, ni matumaini yangu kwamba nyote mwazima mubuheri. Jina langu naitwa Alamin Somo. Alamin Somo, niligombea kiti cha useneta katika kaunti ya Mombasa kwenye hii election iliyopita ya 2022. Nachukua fursa hii kutuma salamu ama kumjibu George Natembeya. Bwana George Natembeya ameweza kuzungumza mambo ambayo kihakika ni mambo hayaingiliki akilini na ni mambo si mazuri. Bwana George Natembeya ameweza kuhuzunika sana wakati Rais William Samoei Arap Ruto alipoondosha masala ya vetting kwenye kupewa ID. Wakati wa kupewa ID, Rais William Samoei Arap Ruto ameondosha vetting katika eneo la North Eastern. George Natembeya amehuzunika na amekasirika. Mambo mawili ninayotaka kumwambia, ningependa aweze kuzingatia. Jambo la kwanza, Msomali ana haki kama Mkenya yoyote kupewa ID, kwa sababu kila area kuna asili ya hao watu. Ukitaja Central kwenye akili zetu tayari tushajua asili yake ni Mkikuyu. Ukitaja Nyanza asili yake ni Mjaluo. Ukitaja Rift Valley asili yake ni Mkale. Unapotaja North Eastern asili yake ni Msomali, kwa sababu katika ardhi ya North Eastern hakujawahi kuishi mtu mwingine alafu ati Msomali ndio aje. No, ingelikuwa North Eastern kumeishi mtu mwingine alafu Msomali akaja kwa juu hapo, origin ya pale ni Msomali. Kwa hivyo Msomali yeye pia yuko na haki kama Mkenya yoyote katika hili taifa la Kenya. So kwa muda mrefu Msomali amedhulumika, kwa muda mrefu amedhulumika kwa kuwekewa masala ya vetting. Haya ni makosa. Hata upande wa Lamu pia kwa muda mrefu amedhulumika pia kuwekewa masala ya vetting. Haya ni makosa. Msomali amedhulumika kuwekewa masala ya vetting. Makosa yanakuja kivipi? George Natembeya, unaposema unaogopa masala ya Al-Shabaab kuja kupewa uraia ndani ya Kenya, kilio hiki ulikuwa ukipeleka kwa Murkomen, waziri wa usalama. Umwambie waziri wa usalama aweke usalama kisawasawa.
Sio kutesa mwananchi, mtu ambaye asili yake mamake amezaliwa hapa, ni raia wa hapa, babake ni raia wa hapa, alafu uje umweke vetting, babu yake ni raia wa hapa, alafu uje umweke vetting. It's not fair at all. Umweke tu muulize babako ni nani, yani maswali ati ndo kuthibitisha kwamba yeye ni Mkenya ama la. As long as katika katiba inavyosema mtu ana meet the criteria to be the citizen in this country, he or she has a right to be given the citizenship of this country. Mtu babake anaibia hapa, ana birth ya hapa, mamake anaibia hapa, ana birth ya hapa, wewe umweke vetting mtu kama huyo? So George Natembeya, nataka Wakenya wakujue ufinyo wako wa akili ni mdogo, ndio lawama wazipeleka kwa the wrong person. Lawama hufai kuzipeleka kwa Ruto. Ruto amefanya the right thing. Mimi mwenyewe simuungi mambo mengi, simuungi Rais Ruto, lakini sehemu akifanya jambo la kisawasawa nitamuunga, sehemu hafanyi jambo la kisawasawa nitamwambia rais hapo anakosea. Lakini kwa hili rais amefanya jambo la kisawasawa, kumwondoshea vetting mtu aliyoko North Eastern, kwa sababu ni right yao wale kuondoshewa vetting. So wewe ulikuwa umwambie waziri wa usalama Murkomen, Murkomen, kuwa ngangari kule, usikubali, weka usalama kutosha, usikubali mtu ambaye hana vibali vya kuwa citizen apewe citizen. Lakini unaposema kwamba vetting iendelee, unawanyima haki wale ambao ni asili yao wamezaliwa pale, wale ambao ni citizen wa hii country unawanyima haki. Wewe sasa hivi, wewe mtoto wako akapelekwa vetting, utasikia raha? Mtoto wako apelekwe vetting, wewe ambao wajijua wewe mwenyewe, mimi ni Mkenya, asili yangu mimi ni Mkenya, mababu zangu mimi ni wa Kenya. Pia Wasomali kuna grupu mbili, kuna Msomali wa Somalia na kuna Msomali wa Kenya, na nimeweza kuzungumza na nataka nieleweke kwa makini na kwa uzuri. Ikiwa historia hamuijui, tutawapa historia pia. Asili ya upande wa North Eastern ni Msomali, hakuna kabila nyingine iliyokuwa North Eastern alafu Msomali ndo akaja, no. Kama vile vile ambapo asili yaliyoko Central ni Mkikuyu, asili yaliyoko Nyanza ni Mjaluo, asili yaliyoko Rift Valley ni Mkale, asili yaliyoko Kwale ni Mdigo, vile hivyo hivyo asili ya North Eastern ni Msomali. Mwisho namalizia kwa kuambia wabunge wote wa North Eastern, seneta wa upande wa Garissa, wote wale maseneta wa upande wa North Eastern. North Eastern sijajua kuna kaunti ngapi pale, lakini yote 9 10, nawaambia North Eastern, muzingatie haya maneno yangu. Vetting ikirudishwa, vetting ikirudishwa, pigeni kelele, ingieni ndani ya bunge, bunge lisikae na amani, museme sasa hivi enough is enough. Hatuwezi kukubali kunyimwa haki zetu za kisheria. Lazima kila area kuwe kutaitishwa vetting, isiyo tu ni North Eastern peke yake, kwa sababu sisi pia we have a right kama Wakenya wengine. Central kuitishwa vetting, kijana akitaka ID lazima aende vetting. Rift Valley kijana akitaka ID aende vetting. Upande wa Nyanza kijana akitaka ID aende vetting. Upande wa area zote kijana, ama unless tuheshimiane, tuwe Wakenya kama Wakenya. Jamani, kitu kinachohitajika ambacho kizingatiwe ni kudumishwa usalama. It's not about kutesa Mkenya. Everyone has a right in this country. Kwa nini tutese baadhi ya Wakenya ambao ni Wakenya tuwatese? Kisa na maana ni usalama umezembea. Dumisheni usalama, hakikisheni usalama watakaa ngangari. Kusipewe watu ambao ni nio, watu ambao they are not the right people. Kule kwenye upande wa hizo ID kuwe na intelligent ya kisawasawa, isimame pale, iseme, ifuatilize zile, ziangaliwe. Mimi nina uhakika usalama ukidumishwa, hakutopewa watu uraia, watu ambao hawastahiki kupewa. Alafu pia George Natembeya anatoa mfano wa Donald Trump kusema, oh, Donald Trump anarudisha baadhi ya immigrants. Hilo mimi nataka azingatie jambo moja. Huyo Donald Trump aliyemtaja ambaye warudisha baadhi ya watu ambao si raia wa pale Amerika, yeye mwenyewe mamake asili yake ni Mscottish. Fuatiliza historia, kulikuwa na hardship ya maisha, maisha yalikuwa ni magumu upande wa Scotland, ikabidi akimbilie kwenda kupata usahali, akakimbilia Amerika 1930. So huyo Donald Trump anayerudisha watu, yeye mwenyewe mamake asili yake si Mwamerika, ni Mscottish. Yeye pia ni immigrants kama immigrants wengine walivyokuja. So wakati unapozungumza chochote, fuatiliza historia ujue unachokizungumza. Viongozi wa North Eastern, viongozi wa North Eastern, nataka haya maneno yangu muyatie akilini. Vetting ikirudishwa, vetting ikirudishwa, hakikisheni vetting itakuwa saini Kenya nzima, msikubali kuonewa.
Nyinyi ni Wakenya kama Wakenya wengine, na kila Mkenya ana right ya kuwa Mkenya kama Mkenya yeyote. My friend, hakuna ati huyu ni first class Kenyan, huyu ni no, no, no. Sote ni Wakenya kama Mkenya yoyote. So ikiwa sasa hivi vetting itarudishwa, basi ni vetting irudishwe kote, isiwe tu baadhi ya Wakenya watakuwa ni wenye kuteswa. Kuna Namanga kule, mbona wakufanyii vetting? Namanga upande wa Taita Taveta kule, kuna Busia huko wameboda na Uganda, mbona kufanyii vetting? So solution ya hili jambo ni USALAMA uimarishwe, USALAMA uimarishwe. Kwa hivyo hichi kilio kipelekwe kwa Murkomen. Bwana Murkomen, ukiwa unanisikiliza, ukiwa unanitazama, dumisha USALAMA. Lakini masala ya ati kurudishwe vetting, vetting hairudishwi, na ikirudishwa ni tutarudisha Kenya nzima, tutaanza kelele, vetting hiyo ni Kenya nzima, isiyo ni baadhi ya region tu. No, sote ni Wakenya kama Wakenya wengine. Kudumisha USALAMA, hiyo ndo solution. Namalizia kwa ndugu jamaa na marafiki kuambia jamani, ndugu yetu Abu Shuraim kazi anayoifanya ni kubwa sana. Wallahi, Mungu amuhifadhi huyu bwana, kwa sababu watu wengi sana mimi nimeshaonana na wao one on one, wakaniambia tulikuwa tuna uzito mkubwa sana uko mbele yetu, lakini huyu bwana ametusailishia, ametuondoshia huu uzito. Kwa hivyo anaposema kwamba kunahitajika hiki na hiki na hiki, jamani, nawaomba tumpeni support, mwenye nacho amtumie, he is the right person, kwa sababu huyu bwana kile kitu kinafika, alafu yuweka wazi, amepewa pesa kadhaa, yuonyesha kabisa. Mimi namuunga kwa sababu mimi mwenyewe namtazama, namuangalia kile alichotumia, yukionyesha nimekifikisha, yukiweka wazi, na yule anayepokea pia naye yasema kwamba hivi nimepokea. So wale ambao mlioko nje mna mapeni, mnataka kutoa masala masadaka, masala ya labda ni zaka ni nini, mtumieni huu bwana, sababu yasahilishia watu wenye dhiki, wingi wanasahilishika kupitia kwa mkono wake. Wallahi, Allah amuhifadhi huyu bwana, mimi namuunga mkono 100%. Na yoyote ambaye ana chuki, ambaye atakuwa ana maneno maneno, vijineno neno nini, wewe mkatazo usifanye, wewe pia shika nini wako, fanya, sahilishia watu kama waweza. Yani kumuunga hatuwezi kumuunga na kumpinga kwa juu. Hemu jamani, tubadilikeni bana. Mtu ikiwa yafanya jambo la community, kusailishia watu madhiki yao, mashida yao, mabili ya hospitali, maiti kuzitoa katika mocha, huyu bwana hii juhudi afaa tumuunge basi, na ikiwa hatuwezi kumuunga basi tusimpinge, tunyamazeni tu tumwangalie. Wallahi Allah atamhifadhi huyu Abu Shuraim, lakini juhudi yake tunaiona.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.